Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amepiga marufuku wabunge kufanya vituko kama kupiga magoti au kuruka sarakasi wakati wakichangia mijadala mbalimbali ndani ya Bunge. Dr. Tulia ametoa maelekezo hayo baada ya mbunge wa Igalula Venant Daudi Protas kuomba mwongozo Spika akitaka kujua kama Bunge linaruhusu wabunge kuchangia mijadala kwa kufanya vituko ndani ya Bunge. Mbunge Venant ameomba mwongozo huo kufuatia mbunge wa Mbulu Vijijini Flatei Godfrey Masei kupanda juu ya meza na kupiga sarakasi wakati akichangia mjadala ndani ya Bunge Mei 23 mwaka 2022. Na tukio jingine amelifanya mbunge wa viti maalum Jacqueline Ngonyani ambaye amepiga magoti wakati akiwasilisha hoja Mei 24 mwaka 2022 bungeni jijini Dodoma.
Kanuni ambazo kanuni hizi tumezitunga wenyewe, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kumeibuka jambo ambalo sisi wabunge tunapotaka kuchangia au kupeleka kero za wananchi tunapitia utaratibu wa kujiorodhesha na kiti kinatupa nafasi kuleta kero na matatizo ya wananchi wetu waliotutuma. Lakini mwongozo huu unaotaka kuuomba, mbunge anapopewa nafasi lazima achangie akiwa kasimama. Lakini sasa kumeibuka baadhi ya wabunge wanachangia kwa namna wanavyojua wenyewe. Sasa naomba mwongozo wako. Kwa mfano, achana na jana, leo mheshimiwa mmoja amechangia akiwa amepiga magoti. Naomba mwongozo wako kupitia bunge lako. Je, katika kanuni hii, katika mwongozo huu, katika kanuni zako za bunge, hii ni sawa katika kuongoza muhimili huu wa bunge? Asante sana. Na sarakasi wameongeza na mwingine.
Aya, asante sana, asante sana. Waheshimiwa wabunge, nimeombwa miongozo miwili na kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 wakitaka kujua jambo hilo kama linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Amesimama Mheshimiwa Venant Daudi Protas akieleza kuhusu uchangiaji kwa mujibu wa kanuni zetu na kwamba umeibuka mtindo ambao pengine mtu anatafuta kuchangia kwa namna ambayo anahisi anaweza kusikika vizuri zaidi. Na ametoa mfano wa mbunge anapochangia alafu anatoka pale kwenye kiti chake anaenda kupiga magoti, kwa sababu lile limetokea leo na asingeweza kutaja pengine matukio mengine yaliyotokea wakati mwingine. Lakini sasa kwa kuwa ameomba mwongozo, niseme hilo jambo haliruhusiwi. Hairuhusiwi kupiga magoti ukiwa unachangia au ukiwa unafanya kitu chochote humu ndani. Labda wale wanaopiga magoti kwa maana ya yule anayezungumza naye anaona itakuwa sio heshima na kitu kama hicho, au kama sio heshima basi anataka awe analingana naye kwa sababu amekaa. Lakini kwa maana ya uchangiaji, uchangiaji unasimama mahali pako, unawasha kisemeo, sema hoja zako zitasikika bila kufanya kituko chochote kingine. Kwa hivyo kwa sababu hili limeombwa kwa leo, niseme hairuhusiwi. Na vivyo hivyo hairuhusiwi kupiga sarakasi humu ndani. Na kwa muktadha huo huo asije mwingine akafanya jambo ambalo linaashiria kwamba anachangia kwa namna ambayo nimeshatoa hapa maelekezo. Sasa huyo atakuwa anataka tuchukue hatua zingine na tutafanya hivyo kwa sababu tumejiwekea hizi kanuni kwa sababu jumba hili ni rasmi sana. Kwa hiyo kwa urasmi ule lazima na sisi wabunge tuwe rasmi. Ndio maana tunaitwa waheshimiwa wabunge. Kwa hivyo na sisi lazima tuwe rasmi. Sasa kuna jambo lingine hapa nakumbushwa kwamba nakulia je? Waheshimiwa wabunge, sasa kuhusu kulia, kulia ni hisia. Kulia ni hisia. Labda kama mtu amefanya cha ziada katika huko kulia kwake akaamua sijui kufanya kitu cha tofauti, hapo tutachukua hatua. Lakini kulia ni hisia, ni tofauti na haya mengine ambayo yanaashiria kufanya jambo la ziada. Kwa hiyo kimsingi hayo mambo humu ndani ni marufuku.